Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa
Naam, tusome, maana inawezekana kuna maswali mkauliza yakawa kwa kitabu. Naam, asome kijana.
نعم.
Afdal. Kwa hiyo tumesema saumu za wajibu ziko aina tatu. Tumeshataja mbili kwa wale wenye kufuata. Tumeanza tumesema aina ya saumu ziko aina mbili. Kunako hukumu. Kuna saumu za sunna na kuna saumu za faradhi. Ama saumu za faradhi ziko aina ngapi? Tatu. Tumetaja mbili. Ya kwanza tumesema Ramadhan, ya pili tumesema siyamul kafarat, saumu za kafara. Ya tatu saumu nadhir, saumu ya nadhiri.
صوم النذر.
Na nini maana ya nadhiri? Nadhiri ni amri ambayo mtu mwenyewe anajiwekea kuwa ni amri, hajaiweka Allah. Wewe mwenyewe ndio unajiwekea kuwa ni amri kwa kutia sharti fulani. Mfano, unaumwa maradhi, Allah atulindie sote afya zetu, Allahumma amin. Alafu maradhi hayo yamekusumbua, umeshatibiwa sana, umeshatumia pesa nyingi, umeshapita kwa waganga wengi, ukajikuta mwenyewe unasema kwamba Mungu akinijalia nikapona huyu ugonjwa nitafunga siku 10. Wewe ndio umejiwekea hiyo amri. Allah hajakuamrisha ufunge, lakini umetia wewe kwa sharti, akinijalia Allah nikapona nitafunga siku 10. Allah akakujalia kweli ukapona, hizo siku 10 kwako ni wajibu ufunge, ni lazima. Ndio inaitwa nadhiri. Kinyume chake, unaweza ukatia nadhiri ya maasi, Allah akinijalia nikapona haya maradhi na gisi yamenisumbua, eba nitaenda kutanua, nitaenda bichi huko, nitakunywa pombe. Ni nadhiri pia. Allah akakujalia ukapona. Anasema Mtume wetu Muhammad, man nadhara an yutia Allah falyuti'hu, atakayetia nadhiri ya kumtii Mungu kunako ibada, falyuti'hu, aitekeleze kama nadhiri ile itakuwa imetokea gisi alitaja. Wa man nadhara an yasi Allah fala yasihi, na atakayetia nadhiri ya kumkosea Mungu na ikatokea kama alivyosema, asimkosei Allah subhanahu wa ta'ala. Imeeleweka eh? Kwenye hadithi nyingine Mtume Muhammad sallam akasema an-nadhru la ya'ti bi khair, wa hadha sahih. Mtume akasema nadhiri haileti khairi, na huyo ni ukweli. Mtume ni mwalimu, anajua zaidi ya mimi na wewe. Unaweza kuwa wakati unasumbuka na maradhi, ubinadamu kwa kushika kusema nikipona mimi nitafunga siku 10, ukaliona lidogo, lakini baada ya kupona kuzifunga hizo 10 ukaona ni mzigo, ukajikuta mara umefunga siku moja unazihesabia mbona haziishi. Ndio maana haileti kheri, na hasa inakuwaga ni ngumu kama umetia nadhiri ya kutoa mpunga mwingi pesa. Mungu akinijalia nikipona nitatoa sadaka msikitini dola 3,000. Alafu Mungu anakujalia unapona, na pengine unazo, unaanza kuuliza kule nje, kule nje sasa kule, na vile dola 3,000 chenchi ni ngapi? Ukishaambiwa ni milioni zaidi ya 20, na unaanza pia kuja kuuliza mashekhe, shekhe, lakini nilisema tu juu ya ugonjwa, hakuna makhraji nyingine, hakuna njia nyingine ya kutokea, hamna. Kalip, ni kweli haileti kheri. Ndio maana msititi nadhiri, mumwabudu Allah na mumuombe Allah aweze kukurahisisheni. Allah anajua hata kama akitupa mitihani, unaweza ukachukizwa na mtihani huyo, kumbe kwako ni kheri, kwa sababu Allah hamjaribu mja wake bure bure. Allah anakujaribu, lakini ndani ya mtihani huyo kuna kheri, na sisi hatujui, Mwenyezi Mungu ndio anajua. Naam, arba.
المسألة الرابعة: فضل صيام شهر رمضان والحكمة من مشروعية صومه.
Naam, naam, naam. Ila nne tulisome kwa makini, ni muhimu sana pia, fadhili ya kufunga mwezi wa Ramadhani.
Ukiufunga mwezi wa Ramadhani unapata thawabu za aje. Lazima tuyajue na watoto wetu tuwafunze nyumbani wajue. Naam. Na kuna kwa nini Allah akauleta mwezi wa Ramadhani? Nini makusudio, hikma ndani yake? Maana Waislamu wengi ukimuuliza kuna hikma gani ya kufunga Ramadhani, au kwa Kiswahili kibovu, kwa nini tunafunga Ramadhani? Yaani majibu ya mbio mbio kwa kila mtu, la'allakum, ndio yako mbio ili tupate ucha Mungu. Hilo ni moja kila mtu analijua. Lakini malengo makubwa ambayo wengi tumeghafilika kwayo, malengo makubwa, Ramadhani ni madrasa, Ramadhani ni somo, Ramadhani ni shule. Na wanaofaulu kwenye madrasa ile wanajulikana kule kwenye miezi 11 mingine kinyume cha Ramadhani. Kule kwenye miezi mingine kama ulisoma Ramadhani ukasoma sawasawa, ukafata madarasa ukaelewa, huku baada ya Ramadhani hata mtu atakutizama atasema umebadilika. Na kama haukufaulu ndani ya Ramadhani itakuacha gisi likukuta. Yaani itakupita kabisa. Ulifunga, ulisali tarawih, lakini inaondoka uko vile vile. Wakati Ramadhani ilitakiwa itufunze mpaka mwenendo, mpaka tabia, mpaka mkula. Tukumbuke wamaskini, wafakiri, mayatima, wajane, wasiojiweza. Gisi mnakumbukaga kwenye iftari. Subhanallah. Nakumbuka miaka ile tunakuwa kuwa zama zile tuko huwa mmoja, labda tunapanga milango karibuni mitano sita, sawa na uwezo ambao tulikuwa nao mdogo wakati huyu. Huyu yuko mkashambrete, huyu shambre na salo, aliyojaliwa mbili na salo, mwingine yuko kwao kabisa, alhamdulillah. Nadhani watu wakubwa mnakumbuka. Nyumba nyingi ilikuwa ikifikia wakati wa Ramadhani, iftari mlikuwa mnafanyaje? Mlikuwa mnafanyaje? Mnazileta, mnazichanga kwa pamoja, ili hata kama huyu hakupata, maadamu ameshinda na swaumu afanye nini? Apate chakula. Lakini la ajabu, baada ya Ramadhani alikuwa anaendelea yale. Wakati mwingine unakanyaga na mwenzako ana njaa mwa kile chumba. Yaani somo ile Ramadhani hatukufaidi nalo zama zile hata kidogo. Wakati ilitakiwa ile tabia gisi unampenda huyu na kumhurumia huyu, na ndo gisi iendelee hata baada ya Ramadhani. Naam, katika fadhila za Ramadhani ikra.
نعم فضله عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه.
Naam. Kasema Mtume hayo maneno, atakayejaliwa na Allah akaudiriki usiku wa Lailatul Qadri, ili hali yuko anatekeleza ibada kwa imani thabiti kwamba anamwabudu Allah, wahtisaban, na akitaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikamdiriki, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi saghairu dhunub duna kabairuha, Allah anamsamehe madhambi yake yote yaliyotangulia. Maulama wakasema ni madhambi madogo madogo, sio makubwa. Madhambi makubwa hayafutiki isipokuwa kwa taubatan nasuha. Maana kuna wengine wanategemea si nimefunga Ramadhani na Lailatul Qadri yote hayaishi mpaka utubu tauba ya kweli, usirejei mwa ule uchafu. Na hapa ndo walikuwa wanafeli wale walikuwa na bimada na bishada. Nadhani wanakumbuka, walikuwa ikifikia Ramadhani wanajitenga, na Ramadhani ikiisha wanarejea. Wao wanakuwa wakufaidi chochote na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naam.
ومن صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه.
Naam. Na yule ambaye atakayefunga mwezi wa Ramadhani kwa imani thabiti kuwa ni wajibu na Allah ndo amefaradhisha, wahtisaban, na akitaraji malipo kwa Allah, Ramadhani ikiondoka inaondoka ili hali amesamehewa na Allah madhambi yake yote madogo madogo.
متفق عليه.
Naam.
وعنه رضي الله عنه
Abu Huraira tena amepokea kwa mtume wetu Muhammad, na Abu Huraira ni mmoja minal mukthirina fi riwaya, ni miongoni mwa maswahaba sita waliopokea hadithi nyingi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema nini?
أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Mtume amesema as-salawatul khams, sala tano, yani ukisali alfajiri na ukasali dhuhuri, hizi sala mbili hizi zinafuta madhambi madogo madogo ya hapa katikati.
الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة والجمعة إلى الجمعة
Na ukisali dhuhuri ukasali na alasiri, hizi sala mbili zinafuta madhambi yote madogo madogo ya hapa katikati. Na ukisali la asiri na magharibi hivyo hivyo, na magharibi na liisha hivyo hivyo. Kwa maana nyingine ni kwamba ukijaliwa na Allah ukasali sala zako tano kwa siku, usiku unaingia ili hali hauna dhambi hata moja ndogo, isipokuwa kama ulianguka mwa vile vikabairi dhunubi. Na ndio maana Mtume alikuwa mkweli aliposema Kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba, nyote mtaingia peponi isipokuwa yule ambaye hataki. Na ndio maana jitahidi sana na kuhusia bila kuisahau nafsi yangu. Wallahi jitahidi katika maisha yako, usiatendi madhambi makubwa isipokuwa kama shaitani amekuteka, lakini usiazimii kumkosea Allah kwa madhambi makubwa. Allah ameahidi ndani ya Qur'ani Suratun Nisa, Mwenyezi Mungu anasema in tajtanibu kabaira ma tunhauna an nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Allah anasema ikiwa mtajitenga mbali kabair na madhambi makubwa tuliyokukatazeni, Allah anachukua dhamana, anasema nukaffir ankum sayiatikum, hayo madogo madogo nitakusameheni, wa nudkhilkum mudkhalan karima, na nitakuingizeni sehemu tukufu, akimaanisha pepo yake Allah. Allah tujalie pepo hiyo ndio mafikio yetu sote siku ya mwisho. Allahumma amin. Kwa hiyo Mtume anasema as-salawatul khams, sala tano kama tulivyofasiri. Kisha Mtume akasema wal jum'a ila aljumaa, na ukijaliwa na Allah ukasali Ijumaa na ukadiriki Ijumaa nyingine. Kwa lugha nyingine anakusudia Mtume wiki, maana katika wiki Ijumaa inakuja mara moja na wiki nyingine ukisali hizi mbili, Ijumaa hizi mbili zinafuta pia madhambi ya wiki nzima madogo madogo. Kisha akaendelea Mtume wetu Muhammad akasema wa Ramadhanu ila Ramadhan, na ukijaliwa ukafunga Ramadhani na Ramadhani nyingine, tulifunga ya mwaka jana, Allah atujalie tufunge na nyingine.
ورمضان.
Kwa lugha nyingine anakusudia Allah mwaka mzima, maana Ramadhani inakuja mara moja kwa mwaka, ukadiriki mwaka pia, kama hakuna vikapako hapa ulivyofanya, hizi Ramadhani pia zinafuta yale madhambi madogo madogo. Anasema Mtume mukaffirati lima bainahun, inafuta madhambi yaliyoko kati hapa. Sharti anasema Mtume idha jtunibatil kabair, pindi ambapo vile vimizigo vile vya madhambi mtakapokuwa umejitenga navyo mbali. Na tulishasema madhambi makubwa tunayajua aje, nadhani mnakumbuka tuliyasema hapa. Tulisema madhambi makubwa tunayajua ni kila dhambi Allah amesema au Mtume kasema kwenye hadithi, ukiitekeleza unalaaniwa. Mfano kitendo cha kaumu Lut, iwe kwa mwanamume iwe kwa mwanamke, mwenye kutenda kitendo hicho kalaaniwa. Kwa hiyo kile kitendo ni katika kabair. Sawa jamani? Vile vile riba, vile vile zina, vile vile kuua. Ukiua umelaaniwa. Kila dhambi ambayo Mungu anakulaani au Mtume anasema umelaaniwa, hiyo ni kubwa. Kila dhambi ambayo Mungu ameahidi ukiitekeleza atakuchukia. Alghadhabu min Allah. Allah atulinde tusi miongoni mwa hao. Watu wote tunataraji na tunapendelea tupate radhi zake Allah. Ukipata radhi za Allah hata ukachukiliwa na walimwengu wote, wallahi unakuwa hujapoteza kitu. Lakini ukiridhiwa na walimwengu wote, Allah mmoja akakuchukia, dunia na maisha utayaona machungu. Kwa hiyo kila dhambi, kila kosa ukisikia Mungu atakuchukia ni kubwa. Tatu, akasema Mtume, kila kosa ambalo ukilifanya wewe, Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi ya kwamba ukifa atakuingiza motoni milele. Akataja hiyo lugha, khalidina fiha abada, hautatoka. Hiyo ni kubwa, jitenge nayo mbali na kila kosa ambalo utakalolifanya. Pia Qur'ani au Sunna ikawa ilitia had, ikawa ilitia adhabu yake duniani, hiyo ni kubwa. Mfano, dini imesema kijana akizini hajaoa afanye nini? Apigwe fimbo. Kuwekwa kwa hizo fimbo, hilo kosa ni kubwa. Mwizi akiiba afanywe nini? Akatwe mkono. Kuiba ni kosa kubwa. Akidanganya akasema uongo, apigwe fimbo ngapi? 80. Uongo ni dhambi kubwa. Ama kila dhambi yote ukitafuta dini imesema nini, nalaaniwa, Allah atanichukia, nikifa niko na hili kosa motoni milele. Je, dini kuna hadi imetia? Hiyo inakuwa ni katika makosa madogo. Allah atulinde tusi miongoni mwa haya. Na ukizoea kuacha makubwa kwa uwezo wake Allah, itafikia wakati na yale madogo madogo yatakuondokea na utajikuta umekuwa mcha Mungu. Allah atujaze ucha Mungu. Naam.
هذا بعض ما ورد في فضل صيام شهر رمضان.
Bila shaka acha tuchukue machache ndiyo yaliyothibiti kuonesha ubora wa mwezi wa Ramadhani, kwamba ukifunga mbili inafuta, ukipata Lailatul Qadri umepata mengi, na ukifunga Ramadhani kwa iman na kutaraji malipo kwa Allah, Mwenyezi Mungu anakujalia Ramadhani inaondoka ili hali imekusamehe. Ama hikma, malengo ni nini?
الحكمة من مشروعية صومه.
Naam.
شرع الله سبحانه وتعالى الصوم لحكمة عديدة.
Naam, ziko nyingi, hikma ni nyingi. Acha tutaje mbio mbio hata chache. Ya kwanza, tazkiyatun nafs.
أولا تزكية النفس،
Miongoni mwa faida na hikma ya kufunga Ramadhani ni kuitakasa nafsi. Zile lugha tunasemaga, huyu jamaa na roho mbaya, huyu jamaa na roho mbaya, huyu jamaa mgumu. Kuna wakati hao wagumu Ramadhani ndio wanatoa futari, ndio wanatoa sukari, hamjawaona? Kumbe nafsi kidogo inatakasika, ule ugumu kidogo kwanza unapunguka. Wakati mwingine wanamuonea hata aibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watathiruha, na wanaitakasa pia. Sasa anapokuwa anatoa zaka, anapokuwa anatoa sadaka, pia uchafu kwenye nafsi unakuwa unatoka. Naam.
وتنقيتها من الأخلاق الرديئة والأخلاق الرذيلة،
Naam, na anaitakasa na kuisafisha na tabia zote mbovu. Na kweli ukiwatizama Waislamu, wallahi mwezi wa Ramadhani siku 5 za mwanzo, na wachache aliwajaliwa Allah mpaka siku 9 10. Wallahi kuna wakati unawatizama unaona watu wote ni kama maswahaba, mashallah. Tatu za mwanzo azana inatokaga msikiti umejaa. Tarawih anakuja kusalisha imamu msikiti umejaa. 3 mpaka 5. Kina mama nyumbani kila mtu iftari, mnashuka msikitini magharibi. Kila kitu kiko tayari. 3 mpaka 5. Ngoja ifike katikati kule. Ndio kuna wakati mnafika nasikia na leo maharagi ya leo yamekawia kuiva. Na wengine msikitini wanakuja wamechelewa na tarawih. Na wengine huyu imamu anatufanyia muraja. Na huyu imamu ana kisomo kibaya. Huyu msikiti una jasho sana. Kwenye 10 kule. Na Allah kwa hikma yake akajalia Lailatul Qadr akaiweka mwisho, 10 la mwisho. Yaani msikiti kwanza umeshajungua, Umeshawajungua, wamebakia wale ambao Allah ametaka waipate Lailatul Qadr, ndio wamebaki msikitini. Wale wengine wote unaotafuta wako wapi? Walishaenda. Ndio inakuja Lailatul Qadr. Allah tujalie tuipate ya Rabbal Alamin. Allahu akbar. Naam.
لأن الصوم يضيق مجاري الشيطان في بدنه.
Bila shaka swaumu ukiifunga inazuia na kuziba njia zote anazopita Ibilisi laanatullah alayhi. Hauwezi kuwa na swaumu alafu ukaenda mwa yale mnaendaga. Eti uko na swaumu usikie mziki. Haviendani. Zile tabia zenu ukipanda bisi unamwambia konda tia. Uko na swaumu mwezi wa Ramadhani unaswaumu, hauwezi hata kusubutu. Yaani mwambie bana tuweke uko na swaumu. Abadan. Yaani hata Ibilisi anakukimbia. Wewe unasema hapa Mungu ananiona. Mwezi wa toba huyu. Kila mtu anamwambia wa toba huyu. Kama vile utasema mingine sio ya toba. Allahu musta'an. Naam.
في الصوم تزهيد في الدنيا وشهواتها.
Allahu akbar. Ukifunga, miongoni mwa hikma ya saumu inakupelekea unakuwa na zuhud. Taarifu na zuhud. Mtu ambaye namtoleaga mfano wa zuhudi ni ndugu yangu, kaka yangu Sheikh Jaafar. Allah atulindie naye. Naam. Saumu inapelekeaga watu wanakuwa na zuhud. Watizame dada zetu ndio utaelewa maana ya zuhud. Wale ambao huwa wanatembea vichwa wazi. Wale ambao wanatembea na nguo bila kujikamilisha. Kawatizame ndani ya mwezi wa Ramadhani. Jilbabe kubwa. Hamjawaona? Mijitandio mikubwa mikubwa. Tena wanakuambia mwezi wa toba huyu, huyu ni wa toba. Zuhud. Yaani kila mtu anajishusha kwa ajili ya Mungu, anajua. Nadhani hata wezi msikitini waibagi Ramadhani. Wenyewe wana zuhudi. Zuhud. Yaani kila mtu anajishusha, anajifanya mtu wa kawaida kabisa. Yeye na dunia hawako pamoja. Anaisubiri 10 la mwisho kutafuta nguo ya laidi. Lakini huku mwanzo kila mtu unakutana na mwenyewe avaagi kofia. Ramadhani ikifika kama akakangu akakosi. Mwezi wa toba ushe. Nadhani hata wauza kanzu ndio mwezi wanauzishaga sana. Na watasbihi, utamwona mtu ana tasbihi kubwa. Zuhud. Ramadhani na faida yake kweli. Ni kweli mashaitani yalikuwa yamefungwa kabisa. Kila mtu unamuona kama mcha Mungu. Allahu Akbar. Ni moja miongoni mwa hikma ya ujio wa mwezi Wa Ramadhani. Naam.
Wa targhibun fil akhirati wa na'im.
Naam, na kila mmoja ndani ya Ramadhani akwambia hakuna mchezo, acha niandae akhira yangu. Acha na mimi nikatafute neema zangu kule niziwekeze. Ukikosea kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallama kwenye hadithi alisema raghima anfi mri'in thumma raghima anfi mri'in thumma raghima anfi mri'in qila man ya Rasulullah. Mtume alisema ameangamia, amepata hasara, kaangamia, akapata hasara, tena kaangukia pua, kaangamia, akapata hasara. Maswahaba akamuuliza nani huyo Mtume? Akasema man adraka Ramadan falam yughfar la. Muislamu yeyote atakayediriki Ramadhani yuko hai, afya inakubali, akafunga, akasali, akasimama usiku, kisha Ramadhani kaondoka hakusamehewa madhambi yake, huyo atakuwa amepata hasara. Allah atulinde tusi miongoni mwa hao. Maliza.
As-sawmu yab'athu 'ala al-'atfi 'ala al-masakin.
Wallahi huu ni ukweli. Saumu inapelekeaga, katika hikma ya saumu inapelekeaga Waislamu wanakuwa na huruma sana na umaskini. Maskini. Yaani watu unasikia wengine na Sheikh, leo mimi ndo nitafuturisha watoto hapo Sheikh. Tena futari ya kwanza yangu Sheikh. Yangu. Ukimuuliza mwaka mzima ulikuwaga wapi Sheikh? Ah, sikia sasa. Yangu tena asileti wengine. Yaani mtu anafikiria mayatima, mtu anafikiria wajane, maskini. Ramadhani nzuri eh? Wallahi Ramadhani ni nzuri. Na wahuni wapo, Allah waongoze na wasamee. Wallahi wako wengine hawana aibu. Unamkuta mwanaume ana mapesa, ana uwezo, 100,000 mpaka milioni haikosi. Eti bila aibu amenunua ndizi wake pale wa franga 3,000. Alafu anabukata kipande kipande. Alafu anavutia msahani au msinia, anakuja offside pale kwenye mlango. Hoja eti alimsikia Mtume anasema man fatara saiman, atakayemfuturisha mwenye kufunga falahu ajruhu wa ajru saim duna an yankusa min ajri shay, anapata ujira wake na ujira wa yule aliyomfuturisha bila kupunguza chochote kule. Alafu anaingiza akili, futari ni kile ambacho kinaanza. Huu ni uhuni wanaleta kwenye dini. Tena haijuzu, wallahi haijuzu. Unataka kufuturisha watu, kawape watu chakula kama una uwezo. Fattakullaha mastata'tum, mcheni Mola wenu kwa kiwango mnachoweza. Una pesa, tia futari, wape watu. Hautaki kuwapa vya kupika, wape bibichi. Haiwezekani wape sukari, haiwezekani wape pesa. Lakini sio ujanja. Na mwingine hana aibu, wallahi wako wengine hawana aibu. Na kabidoka set litre kama maji tena ya kubomba sasa, sio hata ya kununua,
Na miwa
na gilasi nikupe maji.
ikram baina almuslimin.
Yaani kuna watu unawatizama unaona hata ingekuwa mimi Mungu ndio ameniwakilisha nitoe sawabu, huu simpi huyu. La yajuzu. Tizameni mviona mbali, muone Madina, muone Maka, muone Dubai, muone nchi za Kiarabu, muone sehemu nyingi watu wanatia barabarani, watu wanakula, watu wanapeleka misikitini, watu wanakula. Eti mtu anafanya ujanja ujanja tu wallahi. Na mwingine asiokuwa na aibu, yani anasema ndio suna sasa hii. 10,000 yake 15 amekatiza kwenye duka huko, kanunua ulba tutam. Kale kabwate katende kale. Eti suna ni tende. Anakuja naye anakatiza na utende wake, shekhe suna. Na huyo huyo ana uwezo wa kufuturisha watatu wa. Amesema Mtume Muhammad, ta'amu al-ithnain yakfi li thalath wa li thalatha yakfi al-arba wa li arba yakfi al-khamsa. Mtume anasema chakula kilichoandaliwa watu hawa hata akiongezeka watatu kitawatosha. Acheni uroho. Na kilichoandaliwa watatu akiongezeka wanne kitawatosha. Na kilichoandaliwa wanne akiongezeka watano kitawatosha. Kila chakula mtachoandaa kwa idadi fulani, akiongezeka mmoja havurugi kitu. Ndio mwezi wa kuchuma. Chukua basi hata mmoja. Kama hautaki basi chukua hata mmoja afuturu kwako. Haiwezekani mwezi mzima, basi hata 10 la mwanzo. Wallahi, yani mangine tunabaki tunasomea vitabu. Lakini miaka ya nyuma walikuwepo wazee wakati mwingine tu baba zetu wanatuambia ilikuwa unatoka msikitini huko kijana mbichi mbichi, wazee wako wanakula wametia barabarani, we njoo hapa. Ukisubutu kukataa ukaendelea, mashtaka yatafika kwenu.
Naam, silikuwa hivyo. Sasa leo tumekuwa na gate, portail mnaita nyinyi, na watu wakishashuka wakaingia baada ya magharibi na portail wanafunga, na maskini hata akigonga nasikia mtu mwingine anajibu eti mtume amekataza kutembeleana hii mida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tumokope Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi mnacheka lakini yanauma. Mtume ametufunza anasema, wallahi mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid idha ishtaka minhu udhu tadaa lahu sahiru aljasad bisahri walhumma. Mtume anasema mfano wa waaminifu wenye imani, Waislamu wazuri, mfano wao ni mfano wa kiwiliwili kimoja. Mfano wao katika kushikamana, mfano wao katika kupendana, mfano wao katika kuhurumiana ni kama mfano wa kiwiliwili kimoja. Kiwiliwili kimoja kikiguswa sehemu, hata ikiwa ni kidole ugumba kule chini kamevunjika, machozi yanatoka kwenye macho, mwili mzima usiku homa inapanda. Halali ndio anatakiwa Waislamu, kama alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi, Mungu amrehemu yeye na wengi wema waliotangulia, walikuwa wenzetu masalafi salih, mfano wao kaliyadi wal ain, wale walitangulia walikuwa walivyokuwa, sio kama sisi. Sheikhul Islam anasema mfano wao ulikuwa ni kama mkono na jicho. Kawaida ya mkono wa yeyote kati yetu, ukiumia kwenye kidole, hata kama labda umejichoma shindano au umeteuka, wallahi utaona jicho linatoa machozi. Na kawaida ya mkono na jicho, jicho likiingia mchanga au mdudu, machozi yakaanza kutoka, utaona mkono unafanya nini? Unapagusa. Maana yake ni communication direct. Hiki kikiumia machozi yanatoka huko, hiki kitoa machozi kinafanya nini? Ndio walikuwa wenzetu. Sisi wa leo wallahi tuko kama tulivyo. Wakati mwingine nafikia Muislamu ndio tayari kumdidimiza Muislamu mwenzake. Yaani tumekuwa kama vile alivyosema Allah kuhusu wanafiki na makafiri, ndio Waislamu wengine wako hivyo, ila marahma Rabbi, isipokuwa wachache ambao Allah amewarehemu, lakini wengi wako tahsabuhum jamian wa qulubuhum shatta. Ukiwaona unatuona sote letu moja, lakini maskini ya Mungu, kumbe kuna wengine nafsi zao ziko vingine vingine. Allah atupe mwisho uliokuwa mwema. Inshallah tuishie hapa, Allah akipenda kesho tutaendelea kwenye hii nukta ya tatu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuoneshe haki, atujalie kuambatana nayo, atuoneshe batili tutenge nayo mbali, atuhurumie kwa huruma wake, aweke baraka katika familia zetu, aweke baraka katika kizazi chetu, aweke baraka katika pato letu, atujalie sote, atuthibitishe kwenye Uislamu mpaka atakapoondoka ulimwengu. Allah tunakuomba tujalie tuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah tunakuomba tujalie tuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, na utujalie tu miongoni mwa wale watakaoweza kufunga mchana wake na kusimama usiku wake. Ya Rabbi tunakuomba tujalie pepo ya Firdaus sote, ndio mafikio yetu siku ya mwisho. Ya Allah tunakuomba utupe mwisho uliokuwa mwema. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim, walhamdulillahi rabbil.